Ninakaa katika kijiji hiki cha Eng'ang'a katika Nakuru County. Mahali hapa watu wamekusanyika kwa sababu kuna mtoto ambaye amekuwa hapa na ni mtoto wetu, lakini siku ya Jumamosi alipokuwa ameenda kumpelekea nyanya yake maji, akirudi hakufika nyumbani, na hapo ndio mtoto tulikawia bila kumwona, na kisha tukaanza safari ya kumtafuta. Tulitafuta huyo mtoto Elsie Waithera, mtoto mdogo wa miaka 4, alikuwa ndiye ameingia nasari, na alipotafutwa hatukumpata. Tukaingia kwenye shamba, tukazunguka kwa maduka karibu, mahali pote, watu wote wakajua mtoto hapatikani. Lakini baada ya madakika chache tu, mahali ambapo watu walikuwa wametembea na kumtafuta, huyo mtoto tena akapatikana hapo akiwa ametolewa nguo na amesha kufa.
Kwa sababu kutoka huyo mtoto alipouliwa, huyu wajuzi alipouliwa, hatujaona chochote. Chifu wetu tu ndiye anatushughulikia, lakini askari wetu hawana shughuli na sisi. Security iko chini sana sana. Watoto wetu wa vijana wanapewa bangi, na hao watoto wa vijana wakipewa bangi ndio maana hii kitu inatokelezea.
Huwa wanaita meeting, watu wanakutana, chifu anakuja, wazee wa nyumba kumi wanakuja, lakini hakuna kitu wanafanya. Wamefanya meeting karibu tatu. Sasa mkisema ati serikali ichukulie hii maneno na umuhimu, sioni ni serikali gani itatusaidia. Because ime prolong for a very long time. Sasa ningependa kuuliza ni nani atatusaidia?
Na huyu mtoto tumesema ya kwamba hatazikwa kama hatujapata haki yake. Kama hatujapata haki ya huyu mtoto, na tunataka justice ya huyu mtoto, na tumesema hata wakipanga mazishi kama familia hatutazikana kama hatujapata haki ya huyu mtoto.